Pia tutazungumza kuhusu namna ambavyo watu pia wameenda kumlazimisha tena jana mwenyekiti. Jamani.
Watu. Tutakuwa vile vile na wakili Alphonse Lusako. Gari yake isharudishwa.
Okay. Basi tutazungumza naye hapa.
Tupige naye mastori hapa.
Hivi kumbe wale watu wa jana pia wale wamemchukulia fomu wakamlazimisha.
Wao walimfuata nyumbani. Walimfuata home.
Walimvamia.
Walimvamia Walimvamia akamwambia mwenyekiti, si hatuelewi, inabidi ugombee.
Walienda.
Mwenyekiti anambia mimi jamani mimi sitaki.
Kwa pale chapchapu wale wasaidizi nyumbani wakapanga viti nini pale.
Wanaambia wewe
Uliona palikuwa.
wakawapangia nini? Unajua kwa mwenyekiti pamesheheni.
Kwa walivyoona wageni.
Mwenyekiti alikuwa amejifungia zake, ametulia, anafuatilia vyombo vya habari. Unajua sasa hivi mwenyekiti, juzi nimezungumza na msaidizi wake. Nikamwambia bwana, mhitaji mwenyekiti kwenye kipindi. Akasema mwenyekiti hataki kwa sasa hivi ana mapumziko, hawezi kuzungumza, kuna vitu anajipa, anafanya analysis fulani fulani. Nikamwambia basi sawa. Sasa mwenyekiti sasa hivi anachofanya unajua, ametulia kwenye nyumba yake na anafuatilia sana media. Anafuatilia media na social media, anafuatilia mainstream media na social media. Kwa hiyo na anaona jinsi anavyotukanwa nini, amesema jana.
Pia anavyosemwa vizuri. Wapo watu pia wanamzungumza vizuri.
Sasa ndo akiwa ametulia zake, amekaa sebuleni, kashika remote, anaambia mwenyekiti nje kuna watu.
Mimi nilisema kidogo.
Sasa mtu katulia zake ndo ikabidi akabadilishe nguo.
Mimi mwenyewe waliniambia wale naona waliomchukulia, mimi nikakwambia jana mpaka ikifika muda fulani kesho.
Sasa ikabidi mwenyekiti pale ndo aanze kujiandaa, kaingia kwake, kabadilisha nguo chap chap nini alishtushwa sana.
Kwanza alishtuka.
Amekuja wangapi? Walizia akaniambia bwana wa kutosha. Mwenyekiti aka unajua ukiwa umekaa kwako akaamka zake pale katinga nguo nini, akajiuliza hivi nishaoga hapo ngoja nivae nguo. Kavaa nguo. Anatoka nje umati wa watu.
Wamepamba viti, wameweka matenti maturubai.
Yeye mwenyewe hajaamini.
Mimi kashangaa.
Akatoka pale na walinzi, akafika pale mwamba tuvushe, mwamba tuvushe. Ikabidi akaenda akakaa high table, akawasikiza mnasemaje jamani.
Aitebo.
Haya matubai, unajua mwisho wa mwaka mwenyekiti anapokea watu wengi, mwenyekiti pale anapokea mabalozi, anapokea.
Kwa hiyo yale yalikuwa sio ya shughuli ile.
Wale walifika wakayakuta wakakaa. Sasa ndo
Kwa vile viti vilikuwa vimepangwa, kumbe havikuwa waga viko tu pale automatic.
vile huwa vinapatikana ukifika pale.
Yaani waga viko tu kumbe siku zote. Kifika tu wageni mnakaa.
Afu unajua kwa mwenyekiti huwezi kaingia ovyo ovyo. Kwa hiyo mimi nilivyouliza watu nikamwambia bwana vile vipo. Watu wakawa wametulia zao. Mwenyekiti akapokea wito. Na mwenyekiti
Familia yake imemkataza. Familia yake.
Sasa yeye unajua kitu ukiwa na passion. Twende kwanza kwenye ngenga mdogo wangu. Twende kwenye ngenga.
Wale wanamlazimisha. Nikakumbuka wale wa mama juzi nilikuwa namkumbusha mtee wale wa mama ambavyo walimlazimisha Peter Msigwa. Wakawa wametokea Mbeya wakampelekea fomu wakiwa wanakosta.
Wale.
Walipiga kura kweli. Muda wa ngenga, ngenga ndo hizi ngenga za siasa.
Ngenga zinakuja na tunaendelea kukumbushana wapiga ngenga mwaka huu. Wapinzani wanauliza CCM mbona bado hamna mwenyekiti, makamu mwenyekiti.